Wakazi kutoka eneo bunge la Wajir Kusini wanataka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wanaohusika na uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti na uwindaji haramu. Haya yanajiri huku maafisa wa usalama eneo la Banaanei karibu na kambi ya wakimbizi ya Dadaab wakikamata zaidi ya mabanda 100 ya kuni, mkaa na nyama ya wanyamapori iliyowindwa na wawindaji haramu.
What is the government doing? What is the Minister of Environment? Where is the KWS? Why are they looking these problems and we are facing?
There's been absolutely no support coming from the UNHCR and other organizations taking care of the refugees, some of them buying the fuel wood that's been obtained from Wajir South through massive deforestation by the refugees, and we are not going to accept any longer.
We appeal to the government to do something about this. We appeal to the relevant ministries and the ministers to try and intervene. You can see the level of destruction in our counties. Our wildlife is being decimated. Poaching is fueled by desperate conditions in the refugee camps. It's not just a crisis of humanity, it's also a crisis of conservation.